Si tulikuwa hatuna habari yote. Siku hiyo sisi tulikuwa tuko Bwawani. Unajua Bwawani ile kajenga yeye ile Bwawani hoteli. Chimba msingi yeye na kafikiria yeye kujengwa hoteli ile kajenga yeye. Habari fununu zilikuwako za hapa na pale, lakini marehemu Karume alikuwa si mwoga. Umwendee kwa mambo ya kimbambo akakusikiliza. Habari zilipatikana mapema sana zile. Na akaambiwa kwamba hali ya nchi sasa hivi imeharibika, kwa hivyo akasema hapana, wana njaa tu hawa. Umbavu, wana njaa tu. Alikuwa si mtu moga, mzee Karume alikuwa si moga kabisa kabisa. Basi tukatoka sisi tukwenda zetu mpaka tunamtafuta sana magari. Tukiendea wapi? Tukapita majiani, tunaambiwa huyo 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 huyo. Tunakwendea wapi? Bambi. Tukapiga magari yetu, tukakaza na mwendo, tukamkuta Welezo anapanda kilima, anakwenda zake Bambi peke yake na gari yake ile. Tena kuna zetu tukakaa nyuma na sisi na gari zetu mbili zilikuwa nyuma kule, yake yeye na ya ulinzi nyingine iko nyuma kule, na si pumbavu hizo gari zilikuwa zimejaa mashehena ya silaha zetu mpaka Gamba. Gamba kule kunajengwa nyumba ya Gamba, nyumba ya nyasi pale kunajengwa nyumba pale, tukaenda mpaka kule. Tulipofika kule bwana akatizama habari ya ulinzi, akatizama habari za majenzi. Tukaondoka pale tukazunguka Mkokotoni. Mkokotoni kwenda zetu mpaka pale skuli. Mkokotoni tukazunguka mpaka pale pana pale skuli pale Mkokotoni. Kufika pale tukakaa pale, panajengwa pale. Ile skuli yenyewe Mkokotoni ilikuwa hapana, ile pale skuli ilikuwa hapana, inajengwa pale. Sasa mzee Karume unajua kwa majenzi akasimama pale kidogo, akatizama tizama, akaangalia angalia pale. Saa ngapi hizo bwana? Saa 6:30. Tunatizama saa, tunategemewa kuliviwa sasa. Saa zishakuwa nyingi, sema namna gani itakuwaje sisi jamaa saa hizi? Saa hizi. Ile hasa mimi kwenye tokeo lile za kuuawa nilikuwa sipo. Nishaliviwa. Maana Karume alikuwa ikifika saa 7 lazima akae nyumbani kwake, ende akale na wanawe Ali na Amani. Wanasharudi skuli, wanakaa mezani, wanakula pamoja, wakishakula pamoja wanapumzika pale, jioni ndo wanatoka. Sasa kipindi kile mimi tushalivishana pale. Sasa tukawachia kaja zetu mpaka Bwawani, tukalivishana Bwawani pale. Kufika Bwawani pale, Karume tukamwacha pale, akaja magari yetu sisi, akaja akatulivu vijana pale. Nikaanza nyumbani kwangu. Kwetu, na mimi nilikuwa nikiishi Mwembe Ladu. Nikarudi nyumbani, nkala nyumbani, nikapumzika, nikaona watoto. Nikapumzika pale. Basi kufika saa 10 au saa 10 kasoro kidogo hivi. Na Karume alikuwa na desturi, anatoka pale anakuja zake pale nini makao makuu, anatoka kwake sasa. Kisha kula, kisha pumzika, anakuja zake kwake pale, anakuja zake makao makuu ya chama. Kisiwandui. Pale anakutana na Sheikh Thabiti Kombo, anakutana na Mzee Mtoro Rehani, anakutana na huyu Mzee Rani Kingo, na jamaa wengine chasahau tena kina Mzee Sadala. Mzee Sadala alikuwepo. Na wengine walikuweko tena pale wanacheza dhumna. Kila siku ilikuwa desturi yao hiyo, kila siku desturi yao hiyo. Na basi mimi kufika saa 11 kasoro hivi Nikasikia mlio wa bunduki. Mimi nikasema kuna nini? Mbona hivyo? Si ndio walinzi wenyewe tulivyofundishwa, kusema kuna nini? Mbona ghasia hivi? Haikutimia dakika 5 ikapita gari pale. Resi mbili inapita pale Kala Cross pale inaelekea Mikunguni juu, ikapita nyingine ikaendelea kule juu, na inazungumza kwamba Kawawa nani mzee Karume keshauawa makao makuu zaidi ya hawa keshaua kina Rashid Falahi au keshaua. Da, kachukuliwa kapelekwa mpaka hospitali. Tena pale tulikuwa tunanong'onezana tu pale, vipi, anasema hakuna tamaa, shaua kisha uawa mzee Karume kisha uawa. Kana hospitali pale, kwenye hospitali hakukaa pale hospitali tena tukamchukua walinzi watupu, tukamchukua pale tukampeleka Ikulu. Kufika Ikulu kule akatafutiwa mahala sehemu nzuri, akaangaliwa angaliwa, tukamwangalia kwa jicho langu bwana, nikaona risasi 9 ona pale, mmoja apiga hapa risasi kichwani. Kwa alivyopigwa haponi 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 haponi. Maana risasi ikiingia papa basi inachokoroa ile, haiendi moja kwa moja, inazunguka. Sasa ikapigwa hapa juu ya kichwa, huku nyuma huku kuna shimo kubwa ilipotokea ile risasi, kwamba isitangazwe hii hivi sasa hivi kama Karume kesha uawa leo na kesho isitangazwe, pataharibika mji huu utaharibika, na utakuwa na zogo na kutakuwa na ghasia na manga habaki hata mmoja. Karume kafa, lakini yeye kafa yeye tu, kilili chake na yake na yake, fikra zake, mawazo yake yapo. Tena tukabaki pale Ikulu tena tukakaa pale. Baada ya kuondoka endo akakamata mzee Jumbe. Mzee Jumbe tukaa naye vile vile, tukaa naye vile vile, tukaa naye. Kusema kweli unaweza kusema ni azali za Mwenyezi Mungu, lakini pia naona kwamba kama wamenitupa wenzangu hao, wamenitupa kwa sababu kazi tuliyoifanya si ndogo, kubwa. Nitupa, hajanipitia hapa, hajanipa mtu yote, hajaniuliza mtu yote hapa. Tokea kukaa hapa ndani kuumwa, hata nje, hata nilipokuwa nje nikienda huko kwenda kukimbia na kimbiwa kimbiwa, maana nimekuwa mara chungu mzima kwa kina Amani kunisaidia, ilikuwa kama mimi ndo anajua. Hapa nimefika hapa na watoto wangu chungu mzima nimezaa. Hizi ni changamoto zangu unazisema sasa. Linzi tumekaa maporini, tumekaa tumelala, unajua tena mambo ya kijeshi. Sasa limenitokezea mambo kama haya. Baada ya kustaafu, nimestaafu mimi katika mwaka 1994. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuja akataka niuliza, Bilali unataka nini? Au una shida gani? Na ile kazi niliyofanya mimi alhamdulillah ilikuwa tu kazi ya kishujaa kabisa, ulinzi ya president nilikuwa nayo mimi. Nalinda, tulikuwa tunajitolea, wakati mwingine tunajitolea, tunakwenda hivi, tunafanya hivi.